Kwa majina anaitwa Koplo Samora Jonathan wa kitengo cha elimu kwa umma mkoa wa Kilimanjaro. Na kabla sijazungumzia madhara ya kuzidisha abiria, ningependa kwanza nizungumzie kwa nini tunakataza abiria wasijae kwenye hivi vyombo vya umma ama hivi vyombo vinavyotoa huduma ya usafirishaji.
Ndio.
Tunafanya hivyo nia na madhumuni hasa ni kwa ajili ya kwanza kabisa tunahakikisha usalama wa kiafya. Tunajua kuna huu ugonjwa wa corona. Viongozi wetu wa kiserikali wanasema bado upo, na cha msingi zaidi ni kwamba tunahakikisha usalama wa afya kwa hawa abiria ambao wakionekana wamesimama wana msongamano kwenye gari kule, wanaweza wakachangia kulipuka kwa magonjwa kama haya ya kuambukiza kama la corona.
Ndio.
Na vile vile kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo na kwamba na kuto, ni kwamba tunafanya hivyo ni kwamba kwa nia ya kuepusha madhara. Yapo madhara ambayo yanaweza yakatokea endapo chombo cha moto kimejaa, kwa sababu chombo cha moto au abiria wakiwa wamejaa kwenye chombo cha moto, hii chombo cha usafirishaji, uzito unakuwa mkubwa na inakuwa rahisi zaidi kwa ajili ya ajali kutokea.
Ndio.
Inaweza kusababisha ajali. Na tunafanya hivyo kwa madhumuni ya kujiridhisha kwamba, kwa sababu tuchukulie kwa mfano labda ile gari ni Toyota Hiace au Toyota Noah. Kwenye kadi pale tunaona kwamba kwa sababu seating capacity pale, idadi ya watu wanaopaswa wakae kwenye viti pale huwa imeandikwa pale kwenye kadi. Kwa hiyo huwa tunafanya hivyo kujiridhisha kwamba je, hili gari husika limebeba abiria kulingana na idadi ya siti iliyopo?
Mhm.
Ndio. Sasa ningependa niame moja kwa moja kwenye madhara ambayo yanaweza kujitokeza endapo kama gari au kichombo kinachotoa huduma ya usafirishaji endapo kama watu wamesimama au labda abiria wamezidi kutokana na kiwango cha gari husika. Yapo madhara ambayo yanaweza kutokea, ikiwemo kwamba kama alivyosema awali kwamba ajali inaweza ikatokea. Ajali itatokea vipi? Tuchukulie kwa mfano labda kama gari ina uzito mkubwa kutokana na idadi kubwa ya abiria wamesimama kwenye chombo hiki, inakuwa rahisi zaidi kusababisha ajali kutokana na uzito wa watu wale walioko kwenye gari, wale waliosimama.
Ndio.
Na madhara mengine ambayo yanaweza katokea ni kwamba dereva huyu au wahusika wa hivi vyombo vya moto anaweza akaandikiwa faini. Sisi jeshi la polisi huwa tunawachukulia hatua endapo kwamba tumebaini kwamba dereva huyu amezidisha abiria, tunamchukulia hatua kumwandikia faini na kuwashusha wale abiria ambao waliozidi kwenye gari husika. Sio hivyo tu, ni kwamba huyu dereva anaweza akachukuliwa hatua ya kushtakiwa. Sheria imekataza kwamba ni marufuku chombo cha moto au ni marufuku magari yanayotoa huduma za usafirishaji kuzidisha abiria. Kwa hiyo sheria imetuelekeza wazi kwamba hawa wanaokiuka sheria hii wanapaswa kushtakiwa.
87.5 Kili FM.
Present.